Kilio hiki kimetupata kwa sababu muda wa huu mwezi kuanzia mwezi wa 8, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka kufikia hivi tumeshutuliwa sana. Tumeona ya kwamba katika yale maeneo tunayoishi watu wamekuja na barua kwamba hayo maeneo ni yao, na sisi tumeishi pale miaka babu zetu, baba zetu mpaka sasa. Tunashangaa hizi barua zimetolewa wapi, na sisi zile ambazo tulikuwa tunazifuatilizia ili tuzipate zimeenda wapi? Maana tumekuwa tukiendelea kufuatilia ili tupate barua. Hivyo basi kwa sasa tumekuja pamoja tuwajulishe watu wote wa hapa Kilifi County, tuwajulishe watu wote wa Kenya kwamba sisi tunahitaji kwamba mashamba yetu yale ambayo tumeweza kupewa kihalali kama vile mnavyoona hii settlement scheme, kila mmoja ambaye anaishi katika hii settlement scheme apewe barua yake kama vile inavyostahili. Apewe barua yake. Na hii mambo ya kuleta barua watu wengine inaleta mgonganisho. Hatutaki kugonganishwa na watu wowote sisi. Vile ambavyo tunataka tuishi kwa amani. Kwa hivyo serikali itufanyie haki kwa kila mmoja apewe karatasi lake. Na zile barua zote ambazo zimeshatolewa sasa hatutaki, tunataka zote zisitishwe kwa sasa. Zisitishwe kabisa. Na kama ni kuandikwa ziandikwe upya, kila mmoja pale mahali yuko aweze kupewa na aandikiwe sawa sawa, na tuendelee kulipa na tubaki kuwa na amani.
Kuanzia hiyo 2004 mpaka sasa hakuna barua tumepata, na kila ukienda kwa ofisi ya lands ya Marafa uende ya Malindi unaambiwa kesho, mara kesho kutwa, mara hivi. Mwishowe tumekuja kupata ya kwamba kulifanyiwa new allocation, mumiliki mpya akaja mpaka kwa ardhi yetu, kwa boma yetu, akakuta tumejenga, akaogopa kuingia. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, wale wafanyikazi wa lands ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanafanya hiyo kazi kuhudumia watu wa Magarini Settlement Scheme, wanafanya kazi ambayo ni mbaya sana. Sana sana.
Hiyo shamba nimepatiwa, lakini cha kushangaza nilikuwa kama nilikuwa nadanganywa tu, kwa sababu nilipoenda kwa ofisi kusudi nifuatilie nipate kulipia ile shamba, naambiwa shamba yako iko closed, iko closed. Nikienda naambiwa shamba yako iko closed, closed. Mpaka juzi tu imekuwa open kwa mtu mwingine. Basi ile jambo limenifanya mimi nimekasirika na nina uchungu mwingi sana. Ninataka Rais Ruto mpaka chini kabisa kwa ofisi wote wasimamie haya mashamba ambayo wote sote tunalalamika na tunalia. Wasimamie kusudi tupate haki yetu. Tunataka haki yetu. Tuna uchungu mwingi sana. Tuende wapi sasa? Kama tutafukuzwa kwa mashamba yetu, tuende wapi? Tuende wapi?
Mimi nimeandikishwa shamba mwaka wa 77. Nalima hapo, nalima hapo. Nikakuwa nafuatilia karatasi hiyo ya kulipia. Nikaenda kufuatilia Malindi, nikaenda kufuatilia Kilifi. Mimi nikaambiwa karatasi ziko hakuna, maana karatasi imeandikwa watu wawili, imeandikwa watu watatu. Sasa mama rudi, tutakuja kuyafuatilia hiyo, tutakuja kurudia tena hapo. Mimi nikaendelea hata juzi hapa mwezi wa 8 huu kuwatolea kutokea wageni huko, maana hizo karatasi hizo hiyo shamba zetu. Mimi shamba yangu ni 248, nimepokonywa, sina wa kufanya, sina wa kukaa, sina mashamba ya kulima.
Wengine wamepata vibali, wengine hawakuvipata, na si kwamba wamekataa kuvipata. Wamekuwa wakipitishwa kwa maofisi kila wakati, wakienda wanaambiwa hii shamba ina matatizo, na matatizo hayaishi. Imeenda hivyo mpaka juzi juzi, huu mwezi wa 8 wa 9, kumekuja mabarua. Barua inakuja inasema amepewa hiyo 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 shamba ambayo mimi ninakaa, na mimi na barua yangu. Sasa sijui mwenye shamba pale ni yupi. Ni mimi ambaye niko na barua niliyopewa zamani na naendelea kulipa, ama ni yule ambaye amekuja juzi na barua pia ya shamba hiyo hiyo.
Lakini kwaweza kuwa kuna wengi ambao wako na shida ambayo inafanana, lakini kila mtu ako na shida yake. Kuna mtu ambaye hapa yeye alipewa letter of offer akafikiria ni title deed, akaenda akafungia kwa saduku. Si ni kweli? Hiyo ni kesi tofauti.
Kuna mwingine hapa ambaye alionyeshwa shamba ingine tofauti, sio pale alikuwa na hii, si wako hapa. Kuna wengine ambao sasa hiyo mnasema mashamba imepewa watu wengi, lakini mimi sitaki kusema ilipewa watu wengine kinyume cha sheria, mpaka tufuatilie hiyo mambo tujue kweli nini ilifanyika, ama sio hivyo? Kwa sababu singetaka mimi niweke ofisi ingine kwa lawama bila mimi nifanye mambo yangu ya kidani nijue ukweli uko wapi. Wacheni vile nimetangulia kusema, kila mtu alete kesi yake kivyake, iangaliwe kivyake, tusiweke kesi zote pamoja, itakuwa ngumu. Hata kama mtakuwa pamoja, lakini every muprofile kila kesi, ili tusiweke mambo yote ati mashamba imepeanwa. Unajua sasa ile picha itatokezea kwa huu mkao ni kama mashamba imenyakuli, na siseme ati mtu aende kivyake, lakini tuweke kila kesi na historia ya ili iweze kutatuliwa.